Lakini kama inavyoonekana mbele kabisa ni manahodha wa timu zote mbili sambamba na mwamuzi wa mchezo ambaye anawaongoza wengine pande wa wenyeji wa mchezo huu Tabora United. Mwamuzi wa kati Kayombo Kefa akiwapokea wachezaji wa Simba kwenda kupita kwa ajili ya fair play kama ambavyo inaonekana. Wachezaji kwa asilimia kubwa ni timu ile ile ambayo wengi wamezoea kuiona. Sasa ni wachezaji wa Tabora United ambao wanapita kwenda kutoa fair play kwa waamuzi, wakipiga picha ya kumbukumbu kwenye uwanja huu wa Ali Hassani Mwinyi. Haya, wenyeji kama ambavyo inaonekana, mlinda mlango ni Jean Noel Amonome, kipa la AFCON akiwa na Gabon, lakini wachezaji watatu wapya kati ya sita ambao wamesajiliwa katika dirisha dogo ndio ambao wameanza kwenye mchezo huu, akionekana Cedric Zemba sambamba na Emmanuel Mwanengo. Hao ni wachezaji watatu wakiwamo kipa Jean Noel Amonome. Refari kama nilivyokuambia hapo mwanzo ni Kefa Kayombo akisaidiwa na Robert Luhemeje na Fatuma Mambo, lakini Katanga Hussein yeye atakuwa fourth official katika mchezo huu. Ni mwenyeji wa hapa hapa Tabora. Ni kopi na kupesti ya kikosi kilichocheza mchezo wa kimataifa dhidi ya Constantine, lakini mabadiliko kadhaa ambayo yamefanyika kutoka kile ambacho kilishinda kwenye mchezo wao wa CRB Federation Cup, akiwamo wachezaji wengine pia wakiingia msimu huu. Mwamuzi kutoka Mbeya, fair play na kutakiana heri ya mchezo kwa makocha wa timu zote mbili, Aniset Makiadi sambamba na Fadlu Davids, kocha wa Simba Sports Club. Mohamed Hussein ikiwa ni msimu wake wa 11 tangu alipojiunga na Simba, alianza kazi yake. Mohamed Hussein. Hamza weka pasi kwa Che Malone Fondoh, Fabrice Ngoma. Jina langu ni Ayub Hinjo, ni jeshi la mtu mmoja katika kuletea matangazo ya mchezo huu moja kwa moja kutoka uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Hamza anaweka pasi kwa Fabrice Ngoma, inawekwa pasi nyingine ndani huku mpira ambao unapotea bado ipo kwa Simba. Yusuf Kagoma, Fabrice, shabiki wanakanga chips, mpira ambao unapelekwa pembeni kabisa mwa uwanja na control Zimbwe, lakini inashindikana. Mohamed Hussein Zimbwe, Elie Mpanzu, Yusuf Kagoma anapunguza na kuweka tena mpira kwa Abdulrazak Hamza. Che Malone kanyaga gia, mpira ambao tayari ushafika pembeni kwa Shomari Kapombe. Jean Shalawa cheza tena chini Simba kwa kipa Musa Pinpin Kamara. Che Malone. Tabora United kwa asilimia kubwa wapo katika eneo lao, lakini kujaribu kuziba njia za Simba kupita kirahisi. Imefika pasi kwa Fabrice Ngoma, nyanyuliwa mpira mrefu ule juu, anatoka kipa ambaye anajichanganya tena, unaondolewa ule mpira, anaweza kuondosha Emmanuel Chigozi, mpira ambao upo kwa Simba kwa mara nyingine tena. Jean Shalawa, Kibu Dennis, Jean Shalawa, Che Malone anayetafuta hapa kuweka pasi ni kwa Jean Shalawa, Che Malone Fondoh, Abdurazak Hamza, Che Malone piga pasi ile imepita. Shomari Kapombe, show me the way, cheza kwa Kibu Dennis Prof, tafuta njia Kibu.
Imeshindikana kupita mpira ambao unakwenda Kamza. Inawekwa pasi kwa Elie Mpanzu Yusuf Hamza Che Malone nyanyua pasi ndefu tena pembeni kutafuta njia Shomari Kapombe, show me the way, mimi na cross ndani kwenye nafasi Elie Mpanzu control chuma na sebule, mpira inaishia kwa kipa Jean Noel. Mpira mrefu anaanzisha Stefano White na Hamza. Ni wakali wa kucheza counter attack Tabora United. Mohamed Hussein Che Malone Kibu anaweka pasi kwa Shomari Kapombe, mpira bado uko ndani katika eneo la kucheza, anapoteza mpira kuwai Che Malone, lakini anaambiwa imechezwa foul. Kefa Kayombo akiita watabibu pasi na shaka kwenda kumtazama mchezaji wa Tabora United. Alilala na kuweka mguu Yusuf Kagoma, licha ya kugusa mpira bado aligusa na mguu wa mchezaji wa Tabora Aniset Makiadi. Kocha wa Tabora United aliwahi kuwa sehemu ya benchi la Al Hilal ya Sudan. Fondoh Kibu shindikana control mpira bado upo kwa sasa ni Cedric Zemba ambaye shaiacha pasi pembeni, anaondosha Emmanuel Chigozi mlinzi wa kushoto. Haya, Elie Mpanzu, Eli kwenye nafasi tafutiwa Leonel Ateba, Ateba, Ateba! Siku zote mbu mwenye kelele ndio maana ya kufa mapema. Leonel Ateba Mbida, dakika 12 zinamtosha kuwatanguliza wekundu wa Msimbazi. Shangwe ni la kufa mtu. Ameipokea pasi akageuka na kuachia fataki kali ambalo linamfanya Jean Noel Amonome asielewe nini cha kufanya. Shangwe ni kubwa, nyuki ni Tabora, lakini nyuki hawa ni mashabiki wa Simba ambao wanasikika. Elie Mpanzu Catalyst aliacha pasi akigawa msosa Ateba na kuachia bunduki ile mpira ambao unakwenda kwenye post na kujaza. Aliweka na mpira umejaa kweli kweli kwenye mguu, amedive, lakini imeshindikana Amonome kuondosha ule mpira. Leonel Ateba Mbida amejitambulisha dakika ya 12 kwamba yumo mchezoni. Umetoka nje, shambulizi lake Elie Mpanzu umeshika kwenye mikono ya kipa, anatafuta bao lake la kwanza akiwa na Simba, lakini assist ya pili tangu ajiunge na wekundu wa Msimbazi. Hii ni ya kwanza kwake katika ligi kuu ya NBC. Mohamed Hussein anakamata mpira, Jean Noel ambaye amechezwa foul na Yusuf Kagoma, kitambaa kwenye mkono wake, naye ambaye yupo nyuma ya mpira Kevin Pemba, lakini akitoa maelekezo Fadlu Davids. Wachezaji watatu nyuma ya mpira baada ya mwamuzi kupanga ukuta kwa kuweka hatua zile ambazo wachezaji wanapaswa kusimama kuweka ukuta. Jean Shalawa na Kibu Dennis Prosper. Haya, nani ni Kibu ama Jean? Anaachiwa wa Jean Shalawa, imepita ile pembeni kidogo ya lango la Tabora.
Aliwacha Kibu Dennis Prosper, mpira ambao umepita na kwenda nje. Emmanuel Chigozi anahitaji kuona wanacheza. Jean Shalawa weka ule mpira juu juu ndani huku unapita kwenye nafasi, gonga kichwa kwa mara nyingine, mpira ambao unapita juu. Abdurazak Hamza shindwa kutumia vyema nafasi nyingine ambayo Simba ameitengeneza. Anatafuta bao lake la kwanza kwenye jezi ya Simba. Haya, tayari ashaambiwa aweze kupiga huo mpira. Jean Noel agusa mpira ambao anakwenda control, lakini anashindikana. Emmanuel Chigozi ashaondosha. Elie Mpanzu, Ateba anakimbia kwenda kuwahi mpira pembeni. Eli acha pasi kisigino, mpira maana utoa offen Chikola, lakini naambiwa ni Tabora ambao anarusha. Mari Kapombe alipokelewa Simba 2011 kisha akaondoka kaenda Ufaransa na akarejea akiwa kwenye kikosi cha Azam. Emmanuel Chigozi amecheza foul kwa Kibu Dennis Prosper, alikuwa anaondoka na Mwalimu Gusa. Kibu ambaye alikwenda chini, anahitaji ukuta katika eneo hilo, lakini akionyesha ishara ya vidole viwili. Pasi na shaka anahitaji mtu mbili mbele yake wakati wa kukinga huo mpira. Jean Shalawa anaendesha kwanza, imekuwa ni utaratibu wake, anaizungusha nyingine juu juu ndani, Fabrice Goma na gongo ile mpira ambao anakwenda nje, na ni goal kick. Mpira ambao ulimgusa Ateba. Ateba na Zemba wote ni wa Cameroon, kila mmoja akisaka ugali katika timu yake. Ni mpira wa kurusha si kwenye nafasi, anapewa mpira sasa Elie Mpanzu anawekwa, ni foul, mkojo penalty. Wanapata mkojo penalty Simba Sports Club. Elie Mpanzu anawekwa chini licha ya kuwa na malalamiko yao kwamba kuna foul ilichezwa kabla ya hii. Aliondoka Kibu Dennis Prosper akaiacha pasi kwa Elie Mpanzu, aliguswa kwenye miguu yake na Faria Ondongo, mlinzi wa kulia, kwa anajiandaa kupiga, lakini kitazama kwa picha ya marejeo hakuwa na contact, hakukuwa na mguso wa Faria Ondongo. Mkojo wa penalty umefunikwa na Kefa Kayombo. Haya, ameshika tena mpira Leonel Ateba na kwenda kutenga katika eneo hilo. Ameonyeshwa kadi ya manjano Faria Ondongo. Jean Noel Amonome, mlinda mlango wa Gabon katika AFCON 2021 ambayo ilicheza Cameroon, nyota wa zamani wa Amazulu, nyota wa zamani wa Ata Sola ya Djibouti, ndiye ambaye kasimama kwenye milingoti mitatu kujaribu kuzuia shambulizi lingine la Ateba ambaye tayari amekwisha mtesa. Anaseti na kuweka mpira kwenye eneo Leonel Ateba. Haya, Leonel Ateba. Ateba! Kwa mara nyingine tena wanakwenda kuanza kati Tabora United. Tabora wanakutana na mfupa kwenye rosti ya maini. Yule yule Leonel Ateba Mbida wa dakika ya 12 anawarejesha kati kwa mara nyingine tena. Mashabiki katika kilele cha ubora wao kushangilia, ikiwa mikono shavuni, wakiwa hawaelewi kipi cha kufanya sehemu ya benchi la ufundi. Mikono kiunoni akionyesha kukata tamaa Nelson Munganga. Mara ya mwisho 4 zilifungwa hapa, lakini bado Aniset Makiadi anatuliza wachezaji. Kata umeme Yusuf Kagoma amekataa, anatoa mali nje. Fullback left Emmanuel Chigozi taratibu anajivuta. Shomari Kapombe kwenda kurusha mpira. Leonel Ateba bado yuko na mali. Ateba anageuka na kutoa mpira nje ambao anakwenda kurusha Simba. Andy Bikoko akifanya kazi nzuri, tafuta wapi aweze kucheza huo mpira. Narusha pasi ya ndani, anakwenda kukata umeme Cedric Zemba. Abdulrazak Hamza cheza Mohamed Hussein ambaye anaondosha mpira. Kuna mpira Eli shapunguza watatu, bado kuna mpira wa chini chini ule anakataliwa. Yusuf Kagoma, Eli Fabrice Ngoma. Dakika ya 41 ya mchezo, Simba wako mbele kwa mabao mawili. Anawacha mpira kwenda kutafuta nafasi sasa, kama atafanikiwa kuwahi Mohamed Hussein, lakini Faria Ondongo aweza kushtukia janja janja ile offense. Shomari Kapombe kachomoka pale pale eneo la hatari. Shomari Kapombe anatafuta Leonel Ateba, anapishana nayo, anaondosha Faria Ondongo. Eli Panzu bado yuko na mpira, katwist katan, anacheza na pasi kwa Yusuf Kagoma. Fabrice Ngoma, Hamza Che Malone weka pasi kwa Musa Kamara. Fabrice Ngoma ananyanyua mashabiki kwamba shangilieni, shangilieni. Fabrice Ngoma fanikiwa kuwini ule mpira kwenye vita ya namba 6 kati yake Jean Shelawa, Kibu Dennis Prosper ambaye ni offside kwa Kibu Dennis Prosper ambaye anasaka bao la ligi kuu ya NBC, bao la kwanza msimu huu, ikiwa zimepita siku 455 Kibu tangu alipofunga bao katika ligi kuu ya NBC. Alifunga bao mara ya mwisho ni Novemba 5 mwaka 2020 na jezi nambari 30, ambayo mengine mabadiliko mawili ambayo amefanya Tabora United, Banele Junior akienda nje na Joseph Akandwa nao ameingia. Tayari Simba ndio ambaye amesukuma mpira katikati mwa uwanja kutuanzishia kipindi cha pili. Subiri kuona kama maswali mazito walioulizwa kipindi cha kwanza Tabora wanaweza kuyajibu ama inaweza kuwa tofauti.
Ngoma
Kwenye nafasi anaingia moja kwa moja anakwenda chini.
nambari 8 Azgebu Shedrack.
Ameingia chini
Wakati huo mchezaji mwenye jezi nambari 29
wakati ule mpira unapigwa. Akandwa nao anataka kuwakanda Simba. Aingia tu kugusa mpira kwa mara ya kwanza katika shambulizi ambalo Tabora United waliingia kwa kasi ya duma.
ameenda nje, imechukuliwa na Akandiko mwenye jezi nambari 30.
Musa Kamara bado uko nami Ayub Hinjo na tukote mpaka mwisho wa mchezo. Musa Che Malone. Ndivyo ambavyo mabadiliko yamefanyika. Zema nje, Asebu ndani. Fabrice wa Asebu pembeni kabisa amekwenda kuibia Faria Unongo. Naingizwa cross ndani, Musa Kamara unamtoka kwenye mikono yake, Ateba anauondosha. Anauwahi Shomari ambaye ni kona, mpira ambao umekwenda nje. Iliwekwa cross, taka kuficha kwenye mikono yake, kakataa. Mpira ambao unawapa faida Tabora United kupata kona. Inawekwa ya chini chini, anaiondosha Kibu Dennis Prosper. Emmanuel Simba wanatoa tena ule mpira nje. Huyu hivi mwingine vile. Fabrice Ngoma amewekwa chini, ni foul. Ladack Chasambi ikiwa ni badiliko la kwanza kwa Simba, akishindwa kuendelea na mchezo Kibu Dennis Prosper.
Simba wanafanya mabadiliko, anatoka mchezaji mwenye jezi nambari 38 Kibu Dennis, anaingia Ladak Chuma Kisambi mwenye jezi nambari 36.
Ateba ambaye mpira umeguswa na kwenda nje, ameanzishiwa Shomari Kapombe, amegeuka ndani, awa! Ameweza kukamata mpira mlinda mlango, ameanzisha haraka haraka kwamba alipewa faida. Chikola ana Asebu Kevin Pemba nyanyua pasi ndefu ile juu kwenda kutafuta nafasi, naishia kwenye mikono ya Musa Kamara. Cheva namba ni offside, namba ni offside, line 1. Nyanyua kibendera chake juu Robert Luhemeja kutoka Mwanza. Ni mpira ambao tayari ashautenga Musa Kamara, amewekewa pasi ya Shomari Kapombe. Ladack Chasambi anatoa nje Chigozi, taratibu anapandisha soksi na anakwenda kurusha mpira Shomari. Jean Shalawa, Kapombe, Ladack Chasambi cheza kwa Ahoua tena, anaondosha Bikoko. Joseph Akandonaho naondosha mpira mrefu ile juu. Munganga Asebu bado yuko na mali, anaichapa ile kwa Ondongo. Isangoa ka mwamuzi akimpa faida Che Malone Fondoh kwamba amechezewa foul. Kefa Kayombo amepuliza filimbi kwamba ni foul michezo, lakini ukiingia Che Malone ni yeye mwenyewe ambaye alijikwaa. Tabora United ni timu nyingine katika ligi kuu ambayo ilikuwa mkoani hapa, kwenda kuficha mpira ule Musa Kamara fanya makosa Fabrice Ngoma, alikuwepo Rhino Rangers wakati huo, Lakini pia Polisi Tabora alipitia mpira ule Nelson Munganga, lakini Musa Kamara alipita kwa kasi kweli kweli kwenda Awa Chasambi. Mohamed Hussein kwa Jean Charles, amekata kwa Eli, bado yuko nayo Mpanzu, pitisha kwa Mohamed Hussein Zimbwe. Mohamed Hussein, pasi nyingine, anapishana na Ateba, ule mpira ambao unakwenda nje, naambiwa ni kona. Wa Elie Mpanzu, pitisha pasi nyingine kwa Ateba. Ateba anatafuta nafasi, Kapombe afanye nini pale Shomari Kapombe katika eneo ambalo anatamba Leonel Ateba, anakwenda kunyanyua shangwe za mashabiki wa Simba. Show me the way Baba Esther, na rege inapigwa kwa namna ambavyo mambo yanaonekana kuwa rahisi kwao. Anaruhusu bao la tatu kwenye nyavu zake Amonome. Leonel Ateba alijisetie mwenyewe pasi na shaka, lakini akapita nayo Shomari Kapombe kama kifaranga anavyopitiwa na mwewe. Ameiweka na mpira umepokelewa vyema kabisa kwenye nyavu za Tabora United.
Wanaandika goli la tatu kupitia kwa mchezaji wao Shomari Salum Kapombe mwenye jezi nambari 12.
3-0. Pasina shaka amekubali kazi ambayo imefanywa na Ateba.
0 Simba 3.
Meno yote nje kwa Shomari Kapombe.
Tabora wanafanya mabadiliko.
Sema wapo hapa.
Mchezaji mwenye jezi nambari 21 Isa Ali Rashid anakwenda nje na nafasi yake inachukuliwa na Ibrahim Abdalla Chihada mwenye jezi nambari 9.
Hawezi kuanza mpira mchezaji mwingine akiwa upande wa pili mwa uwanja, inabidi wote warudi. Na Hilika tayari amekwisha ingia. Shomari Kapombe akiandikia bao la tatu Simba dakika ya 66. Ni mpira wenye faida kwa Simba. Abdulrazak Hamza tayari ameshaanzisha ule mpira. Hamza tafuta njia ya kuondoka. Ndio amepewa kashikashi na faida ni kwa Simba. Debora Mavambo anaingia kuchukua nafasi ya Fabrice Ngoma, lakini pia Joshua Mutale anachukua nafasi ya Elie Mpanzu.
Simba wanafanya mabadiliko ya wachezaji wawili,
Aliko wachezaji wawili Fabrice Ngoma,
anakwenda nje mchezaji mwenye jezi nambari 6
lakini pia Elie Mpanzu, naye atampisha Joshua Mutale Budo.
Omar Lwamba, na nafasi yake inachukuliwa na Debora Fernandes Mavambo mwenye jezi nambari 17. Wakati huo huo mchezaji mwenye jezi nambari 34 Elie Mpanzu anakwenda nje na nafasi yake inachukuliwa na mchezaji mwenye jezi nambari 7 Joshua Mutale.
Alifunga bao kwenye mchezo wa kombe la shirikisho la CRDB kwa ushindi ambao Simba ulipata mabao 6. Alifunga pia Joshua Mutale na kufungua akaunti yake ya mabao kwenye kikosi cha Simba. Ishara ya fourth official Katanga Hussein ni mpira kuendelea kabla ya mabadiliko kufanyika. Haya, Chikola zungusha ile mpira ambao anaugusa Musa Kamara unakwenda nje. Ilipigwa ambayo imenyooka kwa vipimo thabiti kabisa vya Offen Chikola. Alienda juu na kugusa mpira ambao unawapa faida tena Tabora kupiga kona. Haya, Offen Chikola tena zungusha kona, mpira jaza kichwa kile mpira ambao unakwenda nje. Off target. Joseph Akandwanaho alikwenda juu, lakini mpira aligonga kichwa ule ni Emmanuel Mwanengo, jezi nambari 16 mgongoni.
Off target ni 7 jumla mpaka sasa, Simba wakiwa na 4, Tabora wakiwa nazo 3. On target Simba wanazo 5, 3 zimejaa, Tabora wanazo 2, bado hawajafanikiwa. Jean Shalawa anawai Debora Mavambo kapita katikati yao, anakwenda kutenga mpira ambao anakwenda chini, bado yuko kwa Simba. Andy Bikoko anakataa. Chikola Leonel Ateba kwenda kudhibiti mpira bana waye mwenyewe Ateba, bado kuna mali Ateba taka kuondoka, Ateba anakwenda kuondosha ule Andy Bikoko, mpira ambao unatoka nje, ambaye ni goal kick. Amemgusa ule mpira Ateba. Mabadiliko sasa Simba anayafanya. Valente Numa anaingia kuchukua nafasi ya Mohamed Hussein captain. Mechi ijayo ya Simba ni Februari 6 kwa raha Manyara dhidi ya Fountain Gate. Lakini pia kibao kinamwonyesha jezi nambari 13 itakwenda nje, ambayo ni Leonel Ateba, mfungaji wa mabao mawili, na anayeingia ni Steven Mukwala Dese.
Simba wanafanya mabadiliko ya wachezaji wawili, anakwenda
Dakika 10 ubaoni za kucheza, dakika 80 sasa,
nje mchezaji mwenye jezi nambari 13 Ateba, nafasi yake inachukuliwa na Joshua Steven Mukwala mwenye jezi nambari 11.
akipongezwa kwa kazi nzuri ambayo amefanya. Pia kapteni naye anakwenda nje. Msimu huu mkataba wake
Wakati huo team captain Mohamed Hussein Tshabalala anakwenda nje na mwenye jezi nambari 15, na nafasi yake inachukuliwa na Valentin Nouma mwenye jezi nambari 29.
na Simba unakamilika, unabakia tu miezi 6. Mmoja wa wachezaji waandamizi wa kikosi cha Simba Sports Club Mohamed Hussein. Pasina shaka kwa mashabiki wa Simba, lengo lao kubwa ni kumuona akiendelea kuvaa jezi ya timu hiyo. Haya, amekwisha toka mchezaji pia Emmanuel Chigozi Tabora amefanya mabadiliko pia, ameingia Yasin Mustafa, nyota wa zamani wa Yanga na Polisi Tanzania.
Tabora United nao wanafanya mabadiliko, mchezaji mwenye jezi nambari 22 Emmanuel Shigozi anakwenda nje na nafasi yake inachukuliwa na mchezaji mwenye jezi nambari 20 Yasin Mustafa.
Naingizwa cross ile mpira ambao unakwenda nje. Debora Che Malone Shomari Kapombe kwa mabao matatu, bado wapo mbele. Muda uliobaki ni Tabora juu yao kuona wanafanya nini, wanaruhusu ama wanasawazisha ama ibaki hivi hivi. Rajab Masinga kapoteza mpira. Joshua Mutale imefika, Steven Mukwala, Joshua Mutale, Ladack Chasambi anajaribu, Mukwala naondoshwa mpira mrefu ule kwa Shomari Kapombe na kataa. Chasambi, Shomari Kapombe anamwacha mtu chini, anapewa faida yeye kuweza kurusha. Asebu Shedrak kwenda kukataa. Shomari Kapombe kuendelea kutiririka kwenda kwenye eneo lao. Ameshaanzishiwa Ladack Chasambi. Che Malone, Che Malone, Mavambo, Che Malone, Musa Kamara, cheza kwa Hamza, Deborah Fernandez, Jean Shalawa anayetafuta njia kuweza kucheza ule mpira, shindikana kupita kumtafuta Mutale. Emmanuel Mwanengo bado yuko na mali, anaekewa tena Mwanengo, naondosha Kevin Pemba. Mwanengo Emmanuel Ibrahim, lakini pasi imekwenda kwa Rajabu Masinga. What a save!
Jaribio lingine ambalo linakataliwa na Musa Pinpin Kamara. Rajab Masinga, bunduki ya maana, lakini Musa Kamara alikataa. Haya, Masinga tena aingiza cross safari hii, nakataa na kuondosha ule mpira. Emmanuel mwenyewe mpira unakuwa mkubwa na kwenda nje, labda goli lingekuwa la rugby lingeweza kuhesabika. Mali ambayo imekwenda nje na kuwapa faida Simba kupiga goal kick. Deborah Abdulrazak Hamza, Jean Charles Valente, Jean Charles Ahoua, Ladack Chasambi, Shomari, Joshua Mutale, imefika pasi yake kwa Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua imegonga mwamba, alimtazama mlinda mlango, na ndio shambulizi ambalo linatukamilishia mchezo kwa filimbi ya Kefa,
Tabora 0
mwamuzi ambaye
Tangazo muhimu thamani ya ligi kuu
alikuwa anasubiri tu mpira pengine uende nje ili aweze kukamilisha mchezo.
sehemu sita ya
Kazi kubwa imefanywa na Simba Sports Club, walichokifanya.
itakuwa.